Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 9
Mm.
Juni. Nilikuwa nimelala chumbani na mume wangu. Sasa nikawa nimelala, kumbe nilikuwa naota. Sasa nilivyoota, lakini baadaye nilivyokuja kushtuka nakuta niko macho.
Mm.
Sasa niliota mbinguni, hapa nasoma kwenye daftari nilivyokuwa nimeshtuka, nilivyoamka ndio nikaenda kuandika.
Mm. Sawa.
Niliota mbinguni kunajifungua kama ukurasa wa daftari, yaani mbingu kule juu inajifungua hivi, yani inafunguliwa inakuja hivi, inafunguliwa inafunguliwa, yani kama mtu anapekua daftari, ndio kule juu mawingu mbinguni kunavyofunguliwa kama ukurasa wa daftari. Baada ya hapo pakapasuka juu mbinguni kipande, pakawa pamepasuka kipande hivi.
Mm.
Palipopasuka ikatokea kama TV mbinguni, nikaona kiti cheupe juu.
Mm.
Sijawahi ona kiti cheupe kama kile kikubwa.
Mm.
Sijaona kiona kitu cheupe, yaani duniani kote sijawahi toka nazaliwa kukiona kitu cheupe kama kile kiti nilivyokiona, afu kikubwa.
Mm.
Nilitetemeka sana nilipokiona kile kiti, niliinama, nilitetemeka sana. Sasa nikawa nasikia sauti inatoka kwenye kile kiti, juu ya kinang'aa sana. Sauti yangu ikaniambia
Sawa sawa. Mm.
ni kiti cha enzi. Sauti yangu yani kaniambia, nikawa nasikia sauti ndani ya moyo wangu inaniambia ni kiti cha enzi.
Mm. Sawa sawa.
Sauti alafu ni kiti cha enzi kinang'aa sana. Sauti yangu ikaniambia kalia uhukumu ulimwengu. Mimi nikakataa, nikasema hivi, hapa nasoma ninavyosema hivi.
Mm. Mm.
Mimi nikakataa, nikasema mimi sistahili kuhukumu.
Mm.
Anayestahili kuhukumu ni Bwana Yesu Kristo. Nilipokataa akasema, mtu alikuwa anasema kwenye kile kitu, nilipokataa kukalia kile kitu kuhukumu, akaniambia akasema, nenda ukawaambie watu watubu, Yesu anarudi haraka. Kwa sauti ya mamlaka.
Mm.
Niliogopa sana, ndivyo nilivyoandika mtumishi, niliogopa sana.
Mm.
Nikanyanyuka kimya kimya kitandani, mume wangu alikuwa amelala, nikaenda sebuleni kwanza nikakaa, moyo unaenda mbio, nikatulia, yaani hata kuomba nikawa nashindwa, nikaishiwa nguvu, nikakaa. Nilivyokaa baadaye nilimwomba Bwana Yesu, nikasema Bwana Yesu tu unitie nguvu hii ndoto isinipotee, ila asubuhi nikiamka niiandike. Nikaomba kidogo, nikaenda kulala. Nilipoamka asubuhi nikachukua biki, nikatafuta biki na daftari, ndipo nikaandika haya maono.
Mm.
Sasa nikasema sasa moyo wangu nikawa, siku hiyo nilikuwa nimefunga, nilivyofunga ndio nikaona hayo maono, hiyo ndoto. Nilipoona hivyo sasa ndio siku ya pili nikasema sasa hii ndoto nifanyeje? Natafakari nashindwa, natafakari nashindwa, nikasema yani mpigie mtumishi wa Mungu. Ndivyo ilivyokuwa mtumishi.
Sasa mara kuambiwa kuhukumu ulimwengu, maanake ukatoa ujumbe, ukitoa ujumbe maanake umekwisha wahukumu, yani wamekwisha sikia, wasiani hawana kwa hata kuna sababu kwamba hatujasikia. Ndio maana kwa hukumu kwamba wewe umetumwa na ukafanya.
Ndiyo.
Ndio maana kwa hukumu. Umeona? Maana yake wasipotubu, maana yake wewe utasimama mbele yao utaambia niliwaambia, nilituma nikapita kwenu nikawaambia hamkusikia.
Ninatetemeka mtumishi wa Mungu. Ndiyo.
Maana yake uende uhubiri.
Ndiyo.
Shakamata jembe hilo, hiyo Biblia, kamata na begi, hiyo spika yako. Kama una begi haya, pita mitaani, nenda stendi, pita mastendi humo.
Sasa nikiwaambia siku ya kuabudu ni Jumamosi hawasikii.
Wewe waambie tu, yani wewe ndio, yani ukishawaambia ndio umekwisha wahukumu, ndio umemaliza. Yani wewe ukishawaambia umemaliza, yani wewe kazi yako ni, yani wewe ulichapewa kazi yako ni kwenda kusema basi.
Ndiyo mtumishi.
Wanaamini hawaamini, hiyo ni shauri yao wao, sio shauri yako wewe. Wewe ulichotumwa umeshafanya nini? Wewe ulichotumwa umeshakifanya.
Au nahubiria hata kule kazini kwangu wale ambao tuna nani tunashinda nao wanaonizunguka tunamoshinda humu.
Hao sawa, hao wote umewafikishia, lakini hao peke yake haitoshi, kwa sababu ni watu ambao uko nao karibu na wanakufahamu. Kwa hiyo penyewe wamepata tu hiyo bahati, lakini hawawezi kuamini kusadiki. Sawa.
Ndiyo.
Lakini wewe umewafikishia ili wahukumu.
Alafu juzi
Ile maana yake unatakiwa ukipata nafasi, maana yake unaenda kama ni sokoni, stendi huko, ya ukipata nafasi kama kwamba ninaweza nikasafiri nikaenda sehemu tofauti kidogo, na penyewe unaenda hivyo.
ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana kuambiwa wahukumu, maana yake ukawahubirie.
Sasa mtumishi, mimi nasali kule Sabato, lakini nikienda kule nikisali Sabato, yani nikienda naona uwepo wa Roho hamna. Nikisali ndani kwangu nabubujika, nalia, nitasali na watoto, nitalia, nitaomba, lakini nikifika kule naonaga hamna anayelia wala nini anayeomba.
Sasa si kila kanisa lina Mungu, yaani majengo sasa yamekuwa majengo tu, lakini Mungu hayupo. Kwa hiyo wewe unapoenda, kwa sababu na Mungu, ndio maana unaona tofauti. Yaani wewe unajua kwamba hapa hakuna Mungu, kwa sababu wewe umesimama sehemu sahihi, sawa. Kwa hiyo ukienda sehemu ambayo si sahihi, ni rahisi kujua, tofauti na mtu ambaye anafanya dhambi, kuingia kwenye kanisa la uongo sio rahisi kugundua. Umeona?
Alafu vile vile tukawa tuko kwenye lesoni, wanavyofundishaga lesoni, tumegawanyika kwenye madarasa. Sasa nikashangaa tu roho ndani naniambia sema. Alivyokuwa mtumishi wa Mungu anayefundisha lesoni anasema mwenye neno aseme. Nikasema sasa sisi, maana mtu wa Mungu aliyeokoka ni barua inayosomeka. Sasa sisi tunasema ni Wasabato tumeokoka. Sasa tunapotembea huko nje, jamii inatuchukuliaje? Sisi tunafukuza watu wasiingie kwenye kanisa la Mungu kwa sababu wanavyotuona sisi wanaona tuko sawa na wao au tofauti na, yani ni bora tena wao, kwa sababu unakuta mtu kabisa umeokoka Msabato, umenyoa kiduku, mtu unajichubua. Sasa umeokoka nini? Sasa utakapoenda kumhubiria mtu atakusikia, kwa sababu anaona wewe mwenyewe uko kama yeye au bora tena na yeye.
Sawa sawa.
Sasa mtu hawezi kukusikiliza.
Sawa sawa.
Nilivyosema vile, watu wengine walikwazika, walichukia, wanasema nao wageni wanaokuja kwenye makanisa yao.
Sawa sawa. Wewe maana yake uchukue nini? Uchukue hatua.
Ndiyo.
Wewe chukua hatua basi. Pita mitaani kama ni
Lakini kanisani niwe naenda hizo siku ya Sabato.
kanisani unaweza ukaenda mara moja moja huko, kwa sababu kama maana yake kama hivyo unavyoenda, maana yake umeenda ili uwape ujumbe. Sawa.
Ndiyo.
Na hawataki. Kwa hiyo then unaweza ukaachana nao, kwa sababu ushafikisha ujumbe wao, ujumbe kwao, unaachana nao. Umeona?
Ndiyo.
Kwa sababu wao hawana yani kanisa halina uwepo wa Mungu, wewe una uwepo wa Mungu.
Ndiyo.
Sawa. Maana yake unapoenda kwenye kanisa unaenda tu kuwapa msaada, kuwafikishia ujumbe.
Ndiyo.
Wewe unaendelea na sehemu zingine. Umeona? Maana yake wewe
Yaani imefika wakati kila ninapoongelea neno la Mungu wananichukia, kila ninapoongea wananichukia, hadi mume wangu ndani anasema kila mtu aheshimu dini ya mwenzie.
una Sasa wewe ukishafikisha ujumbe na unaona wamekasirika hawataki, wewe unachofanya ni kutoka. Yaani wewe ushafikisha pale ujumbe na hao watu wako tofauti na Mungu, na wewe unaona kabisa wako tofauti. Sasa wewe huwezi kuendelea kuwa nao. Umeelewa? Yaani wewe ulichokuwa unaendelea kuwa nao ili ufikishe ule ujumbe, ushafikisha ujumbe unaachana nao.
Ndiyo. Ndiyo.
Umeona? Aidha
Amina.
ndio hivyo, unakuwa nyumbani unapeleka ujumbe vitari basi. Huko Tabata, huko Tabata,
Be,
huko Tabata.
niko Sumbawanga, Edina, niko Sumbawanga.
Okay.
Ndiyo.
Unatulia tu nyumbani basi. Unaomba, unazunguka mitaani huko, unawapa ujumbe na nini. Umeona?
Amina.
Sadaka maana yake inatumwa huko kwenye kanisa la kwanza, kanisa la Mungu. Maana yake unajua kabisa kanisa liko sehemu fulani, lakini mimi kwa sababu siwezi kuenda huko, siwezi kufika, basi
Ndiyo.
Ndiyo.
Mnakuwa mnatuma hivyo basi.
Kila Sabato.
Ukiwa nayo unatuma, ukiwa huna basi, lakini wewe unakuwepo nyumbani, kwa sababu ina maana hapo hakuna sehemu ya kwenda wewe, kwa sababu wewe tayari unaujua ukweli na Mungu yuko ndani yako. Yaani ukishaujua ukweli na Mungu akiwa ndani yako, unaona kwamba hapa sio penyewe, hapa sio sahihi. Kwa hiyo kama sio sahihi, maana yake huwezi ukafanya nini? Huwezi ukaenda.
Yaani sionage hata kipindi cha kusema tumuite Mtakatifu, tualike Roho Mtakatifu, hamna.
Mm. Mm.
Yaani ninachoonaga ni kusoma tu lesoni, muda wengine ni michango michango tu na kusema nini.
Mm.
Yaani sionagi muda mwingi wa kusoma neno la Mungu au kumwita Roho Mtakatifu, watu wakabubujika nini, sioni.
Mm.
Ndio maana niliona tena ni bora na nilivyokuwa karismatiki kule, nilikuwa nalijua neno, nasikia neno, na ndio maana Mungu akanitoa sasa kule.
Mm.
Sasa siku moja kule kule ndio niliotaga ndoto.
Mm.
Nimeona mtu sauti inaniambia ondoka kukaa kiti kimoja na huyu mtu. Sasa yule mtu nikaonyesha sura ya mwanamke. Sasa mimi pale wakati mwanamke manake kanisa, nilikuwa bado sijalitambua hilo hilo, kadri ninavyokuwa saizi ndio nimelitambua ninavyokuwa kiroho.
Mm. Eh.
Sasa yule mwanamke tunasali naye karismatiki, alafu tena kanisani tulikuwa tumekaa kiti kimoja. Sasa ndio nikawa najiuliza niache kukaa naye kiti kimoja kanisani au kule kwenye kipindi jioni kwenye fellowship.
Mm.
Nikawa najiuliza sasa saizi nilivyojua kuwa kanisa mwanamke manake kanisa, ndio nilijua kuwa Mungu alikuwa ananiambia toka kwenye hili kanisa.
Mm. Sawa sawa.
Sasa baadaye naona Mungu alivyoona sisikii sielewi, ndio akaniletea kitabu cha Kutoka sura ya 20.
Mm.
Ndio nilivyosoma nikakuta kumbe ndio kwenye amri 10. Sasa ndio nikatambua kuwa sasa kule wanasema siku ya kitakatifu siku ya Mungu.
Eh. Na kule wametoa
Ndio akili yangu ikaniambia sasa siku ya Mungu ni ipi? Ndio niliitambua Sabato nilivyosoma kitabu cha Kutoka.
wamefuta, wana Biblia yao wamefuta, yani kuanzia Kutoka 20 kuja mpaka Torati huku kote wametoa. Yaani vile vipengele vinavyozungumzia siku ya kuabudu wamevifutafuta vyote kwenye Biblia yao hamna.
Ndiyo. Hani Mungu ndiye akazidi kunifungulia, ndio nikasoma mpaka kitabu 31 mstari wa 12, kitabu cha Kutoka 35 kuanzia mstari wa kwanza.
Kote huko amefuta, yani kote huko Roma Biblia yao haipo, hiyo kitabu havipo. Yaani kuanzia sura ya 20 kwenda mbele mpaka 30 kwa hamna. Wameng'oa.
Yaani saa hizi mtu ukimhubiria unakuwa ni uhasama. Kwanza wanasema msiwasikilize hao wa Sabato, sijui Mungu wao.
Mm.
Siku moja nimsikia anasema hayo Sabato sijui nini, watu wakiuliza kipindi kuwa hivi kwa nini tunasali Jumapili na si Sabato? Nikamsikia padre anasema hao wa Sabato mimi sijui Mungu wao, maana Mungu wao tofauti na Mungu wangu.
Umeona?
Nilimsikia kwenye YouTube humu anasema hivyo. Sasa mimi nikawa nashangaa, maana wa Sabato Mungu mwingine na yeye Mungu mwingine.
Yeah, yani iko hivyo yani kwamba
Alafu akasema siku nyingine mkiendelea, watu wakiendelea kuniuliza maswali ya nani ya kuhusu Sabato nini, tutayafuta kabisa, mtu asiwe anauliza, maana wa Sabato wamechukua watu wangu wengi sana.
maanake Roma wana Mungu wao, Waislamu wana Mungu wao, ila mpaka ujue, mpaka ukijua neno utajua kumbe Roma, Mungu wa Roma na Mungu wa Muislamu na Mungu wa Sabato ni wao, ni miungu tofauti, ndio utajua. Ukishajua neno ndio utajua, lakini usipojua unajua tu ni Mungu mmoja tu, wote tunaabudu Mungu mmoja. Lakini ukishajua neno utagundua kuna tofauti, unasema kumbe Muislamu na Mungu wake anaitwa Allah, Roma na Mungu wake, Sabato naye hivyo.
Ndiyo. Nashukuru Baba, asante. Saizi moyo wangu ndio utatulia. Yaani nilikuwa natetemeka, nikasema nipige simu kwa mtumishi wa Mungu.
Amina. Mungu wetu ni Mungu wa Sabato bwana, sio Mungu wa Jumapili.
Amina, ubarikiwe Baba.
Jumapili wana ndio hiyo, wana Mungu wao huyo, ndio amewakusanya wote waende Jumapili.
Ndiyo. Maana ukisoma kitabu cha Kutoka hiyo 31 mpaka 12, kama sio 35 ile, anasema hilo agano ni la milele.
Sasa wanakwambia Yesu alikuja kuvunja.
Sasa wanasema alikuja kuvunja, lakini mimi maandiko nasoma yananiambia alikuja, hakuja kuvunja, alikuja kuikamilisha.
Kurekebisha tu, yani kuweka sawa kwamba ilikuwa na mapungufu.
Yaani kwa mfano walivyokuwa wanasema wakitupa jiwe waishie hapo hapo.
Maana yake ilikuwa na mapungufu. Ndio maana kukamilisha.
Sasa ukienda Sabato kule na kwenyewe saizi wanasema siku ya Sabato sijui hakuna kununua kitu chochote.
Hiyo maana yake ni kufunga, yaani Sabato unatakiwa ufunge. Ndio maana anasema usifanye kazi wewe wala ng'ombe wako.
Kwa hiyo tusile kabisa.
Yaani maana yake siku ya Jumamosi unatakiwa ufunge, si ndio tunavyofanya Jumamosi huwa tunafunga.
Watoto tunawapikia,
Watoto utanunulia kama ni wasio unawapikia unawanunulia.
lakini kuwanunulia siku ya Sabato sio kosa.
Wewe usiku kupika, usiku kufanya nini? Kwa sababu ukipika si lazima uonje.
Kwa hiyo sikinakuwa nimepika jana na pasta tu.
Sasa utamlisha mtoto kiporo kweli?
Ndio hivyo tunapikaga wale, ndio tulivyofundishwa kule Sabato.
Hapana. Mtoto unamnunulia. Unajua kabisa leo nitamnunulia mkate au juisi au andazi na juisi basi.
Ndiyo.
Kwa sababu ukisema upike utaonja na unapika kesho leo mpaka jioni mtoto anakula sana, anakula viporo tu.
Lakini siku ya Sabato kumnunulia mtoto chochote unanunua.
Unamnunulia.
Ndiyo.
Maana ni mwanake wewe usiingie jikoni.
Asante. Ndiyo. Asante mtumishi.
Amina, amina.
Asante, uwe na siku njema.
Amina.
Asante.